Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mimi kwa jina naitwa Ezbon Ongadi. Mimi ni mhasibu wa kikundi cha kukoboa mpunga Uchuna. Tatizo linalotukumba hapa kuanzia tarehe 16 mwezi wa 4, inasemekana transformer ya inayogawa umeme hapa ilipigwa radi. Sasa tokea hapo kuna changamoto ya kukosekana kwa umeme. Umeme huu tuliokuwa tunautegemea tulikuwa tunapata kutoka hapa, lakini tokea kipindi hicho mpaka sasa tumejitahidi kutoa malalamiko kuanzia kwa meneja, lakini imekuwa ni changamoto, hatujapata mafanikio yote. Sisi kama kikundi tunalipa leseni, tunalipa TRA, tena tunalipa mlinzi, na tuna hasara tunayopata ni kubwa. Moja ni kwamba TRA tunalipa bila kufanya kazi, maanake tunalipa baada ya miezi mitatu mitatu. Hilo la kwanza. La pili, tumekosesha wakulima wetu huduma ya kukoboa mpunga, manake sasa hivi inakuwa kama wachuuzi wanakuja na wanachukua kwa bei ndogo kiasi kwamba sehemu ya kukoboa hamna.
Mimi naitwa Ruben Barnaba Ongadi. Mimi ni mdau katika mashine hii ya kukoboa mpunga. Kwa sababu umeme ni huduma wa jamii, tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunategemea kuuza mazao yetu, kwa sababu tuko katika kipindi hiki cha janga la corona na shule tumetangaziwa zimefunguliwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo tuna changamoto kwa ajili ya kupata kuuza, na ili tuweze kuuza ni lazima tukoboe. Mimi ningeiomba serikali iingilie kati swala hili sana sana waziri wa nishati Bwana Karamagi. Tumejaribu kutoa taarifa ofisi zote zinazohusika. Tumetoa taarifa ofisi ya TANESCO wilaya Rorya, tumetoa taarifa ofisi ya TANESCO mkoani na vile vile wizarani.
Kwa majina naitwa Paulo Okumu. Mimi ni mkulima pia ni mjasiriamali. Hususan kwa kukosekana kwa umeme tumepata athari kubwa sana, kwa maana sasa hivi sasa toka tarehe 14 mpaka leo mwezi wa 4, tarehe 14 mwezi wa 4 mpaka leo hatujapata umeme hapa, na tunapata hasara nyingi sana. Kwa mfano sasa hivi tunauza gunia la debe 6 kwa bei ya shilingi 30,000, kiasi kwamba tukija tukikoboa tunauza kwa bei ya shilingi 80,000 tukipima mchele kwa kilo. Hiyo ni moja ya hasara. Hasara nyingine ni kwamba sasa hivi tunapata shida, ina maana hata wanawake wakitaka kwenda kusaga wanaenda kilomita 7 kutoka hapa mpaka kijiji cha Komaswa ni kilomita 7, kiasi kwamba hata ndoa zingine zinavurugika kwa sababu ya umbali huo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama inatusikia, najua serikali ya Tanzania ni serikali sikivu, watusaidie katika swala hili ili tuweze kupata umeme. Tunaumia kiukweli, tunaumia sana. Hata wanaouza vinywaji baridi wanapata shida. Ina maana saa hizi mauzo yamedidimia, yani mauzo hamna kwa sababu ya kero hii tunayoipata.
Kwa jina naitwa Bwana Okinyi Ogo Ojijo. Tangu umeme utukose hapa sasa hivi ni kama mwezi mmoja na wiki 3 kama sikosei. Nadhani ni mwezi mmoja na wiki 3. Athari tuliyoipata bwana ni kubwa. Sana sana jambo la kwanza ni kwamba kikundi, nadhani kama umeingia ndani umeona, nadhani umeona mzigo ulioko hapo ni ya wanachama pamoja na wateja wetu. Lakini mzigo huo uliletwa hapo kwa ajili ya usindikaji pamoja na kukoboa. Maana sisi tunasindika, tuna grade mchele, tunakoboa, tunauza. Lakini kwa hasara tuliyoipata ni kwamba toka umeme uende, transformer walisema kwamba ulipigwa radi. Toka kipindi hicho, kwa kweli hasara tuliyoipata ni kubwa. Mimi kama mwenyekiti ninaamini kwamba nafsi mpunga sisi tulikuwa hatuuzi rejareja. Ni kwamba tulikuwa tunaweka, tunakoboa, tunawauzia watu mchele.
Lakini kwa sasa hivi tunawauzia walanguzi kwa bei ya hasara ya shilingi 40,000 kwa junia moja au 35,000. Kwa wiki tulikuwa tukikaa tukipitia mahesabu yetu, unakuta kwamba tulikuwa tunaingiza mpaka na shilingi 600,000 na zaidi. Kwa mfano kama siku ya Jumatatu unakuta kwamba mashine inaweza ikafanya kazi mkaingiza hata shilingi 300,000 kwa Jumatatu moja. Lakini kwa sasa hivi hiyo haipo. Yaani ni hasara, TRA tunalipia mpaka sasa hivi. Mimi mwezi huu nadhani sasa hivi TRA wanatudai. Leseni pia tunadaiwa, lakini sasa tumeshindwa kwamba tuende tulipe nini? Maana sizalishi, sasa nitaenda kulipa nini? Lingine kibaya zaidi ni kwamba kama mkulima wewe ulikuwa umevuna mpunga junia 20. Sasa hivi wanafunzi wengi wanarudi mashuleni. Na wengi kwenye kikundi changu wengi wanasomesha wanafunzi wako vioni. Sasa vioni serikali wametangaza kwamba wanafunzi tarehe 1 wanarudi mashuleni. Sasa tarehe 1 kama wanarudi mashuleni, unajikuta kwamba kama mtu una junia 20 uwezi ukalipa karo ya mwanafunzi aliyoko chuoni. Lakini kama ungekoboa mchele na ungeuza kwa gharama ya kilo, yani ulikuwa na uwezo wa kulipa gharama ya mwanafunzi anaposoma chuoni. Lakini kwa sasa hivi ni hasara. Na mashine hii unayoiona hapa sio kwamba ni hawa unaowakuta hapa ndio wanaifanyia kazi. Hii mashine Wachereche wanafanyia kazi, Wabuturi kule Raburu wanafanyia kazi, Wairienyi wanafanyia kazi, Wanyanjagi wanafanyia kazi, hata Komaswa kijiji jirani, wote wanategemea mchele unaotoka Uchuna. Hata watu wa Shirati wanategemea mchele kutoka Uchuna. Na jana kulikuwa na gulio hapa. Wengi walikosa mchele kutokana na ukoboaji, mashine ya kukoboa sasa hatuna. Kwa hiyo hasara, sisi tunaomba serikali kwamba watufikirie. Maana serikali wanasema kwamba hii nchi sasa hivi ni ya viwanda, na kweli ulivyoingia humo ndani hicho ni kiwanda, na ndio kiwanda ambacho kipo Rorya. Sasa kama ndio kiwanda ambacho kipo Rorya, mkuu wa wilaya aione hilo, maana hilo ndicho kiwanda ambacho kinazalisha kwenye wilaya yake. Sasa hilo aliangalie ili angalau tuweze kupata transformer ili kazi iendelee kama kawaida, japokuwa tumeshapoteza gharama kubwa, hasara tumeipata. Kwa hiyo angalau tuokoe okoe hizo ambazo zipo, angalau kidogo kidogo hiyo tuiokoe.
Naitwa Lucia Naftali. Hasara tuliyoipata kipindi hiki katika kikundi ni kwamba sisi tunakopesha wanachama hela, wanaingiza mashambani kwa ajili ya kuzalisha mpunga, na vile vile tunakoboa mpunga tunauza. Lakini sasa toka mwezi wa 4 hatujapata umeme kutokana na transformer. Kwa hivyo kipindi hicho chote kikundi kimeingia hasara kubwa, kwa sababu sasa hivi wakulima wanauza mpunga kwa bei ya hasara ambavyo wangekoboa wauze mchele. Tumejaribu kuwasiliana na uongozi kuhusu transformer hiyo, lakini wanatuambia transformer inatengenezwa, inatengenezwa Arusha, inatengenezwa, inatengenezwa. Sasa hatujui itatengenezwa mpaka lini na hatujui ni hatua zipi ambazo wameshachukua, hatujui mpaka sasa.
Majina naitwa Laban Masha Gabriel. Kweli umeme kwa sasa upo sasa yaelekea miezi zaidi ya karibu mitatu. Sasa unakuta yani huu mpunga unatusaidia katika kukidhi haja za kimaisha. Sasa unapotaka kuenda kukoboa mpunga wako uwe mchele uweze kuuza, unashindwa. Sasa inakuwa ni hatari moja kubwa sana katika mazingira haya na maeneo. Sasa hivi tuna mashine moja tu ya mtu binafsi hapo, lakini unakuta mashineni hapo kuanzia asubuhi mnaweza mkapanga foleni mpaka jioni. Hata mpunga wa kula tu nani zile amboni mbili haitakiwi utoke kwenye mstari. Kwa hiyo hata mwenye junia tatu inastahili kwanza akoboe kwanza mpunga wake, ndipo huyu amboni moja akoboe. Sasa hizo ni kero ambazo tunazipata sana.
Halo, Uchuna transformer ililipuka nadhani mwezi wa 4 mwishoni. Yes, mwezi wa 4 mwishoni. Changamoto ilikuwa transformer ikalipuka, tukakuta kwenye store yetu hazipo. Ndio sasa hivi wameagiza Tanlek ABB Arusha. Tunategemea kupata. Changamoto ni transformer iliungua. Kwa hiyo muda si mrefu ndani tunategemea kwamba yawezekana ndani ya wiki hii wakafanyaje, wakatuambia kwamba twende tukachukue oda ambayo tulikuwa tumeoda kule. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepata nani.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, Business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll-up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.